Kama ningekwambia kuna sehemu watu walikuwa wanalipa pesa ili waende kumtazama mwanamke asiye na kichwa, ungeamini? Labda ungesema huyu atakuwa amekufa. Lakini vipi nikikwambia alikuwa anakaa, anatikisa mikono na hata alipumua mbele za watu? Sasa hapo si ungekuna kichwa kama bado unacho? Miaka 1930 huko nchini Marekani, huo ulikuwa wakati ambao kila mji uliposikia mazingaombwe ya Carnival yamefika, watu waliacha shughuli zao na kukimbilia maonyeshoni. Kulikuwa na michezo, miziki, vichekesho na wachawi. Lakini pamoja na vituko vyote hivyo, kulikuwa na hema moja lililokuwa linaiba kila mtu. Nje yake kulining'inia bango kubwa lililoandikwa, "Njoo umwone Olga, mwanamke aliye hai lakini hana kichwa." Sasa fikiria wewe ni mmoja wa watu hao. Umesimama kwenye foleni karibu saa moja. Mbele yako kuna mzee anasema, "Nimeona mambo mengi duniani ila hili hapana." Nyuma yako kuna kijana anacheka, "Hawa wanataka kutuibia tu hela zetu." Wewe unajikaza tu unasema moyoni, mimi siwezi kudanganywa kirahisi. Kumbe wewe nawe unaenda kudanganywa kuliko wote. Pazia linafunguka, unainua macho, halafu ghafla akili yako inagoma kufanya kazi. Mbele yako amekaa mwanamke, mikono yake inatikisika, kifua chake kinapanda na kushuka kana kwamba anavuta pumzi, lakini kuanzia mabegani kwenda juu hakuna kichwa, hakuna uso, hakuna macho, hakuna hata nywele. Swali la kwanza linalokuja ni kama hana kichwa, sasa anapumuaje? Swali la pili ni kama hii ni danganya toto, basi wamenidanganya vipi? Hicho ndicho kilichowatokea maelfu ya watu. Wengine walitoka wakicheka kwa aibu, wengine walitoka wakibishana, na wapo waliokuwa tayari kuapa kwa kila walichonacho kwamba walikuwa wameona muujiza. Lakini hapa ndipo hadithi inapoanza kuwa ya ajabu zaidi. Kwa miaka mingi hakuna aliyeweza kuifumbua siri hiyo. Watu walitunga hadithi zao wenyewe. Wengine walisema Olga alinusurika ajali ya kutisha, wengine wakasema ni laana, na wapo hata waliodai alikuwa si binadamu wa kawaida. Na kadiri uvumi ulivyozidi kusambaa, ndivyo foleni ilivyozidi kuwa ndefu. Kumbe ukweli ulikuwa umesimama kimya ukiwaangalia watu wakibishana. Miaka ilipita, mazingaombwe ya Carnival yakaanza kutoweka. Watu waliokuwa wamejaza mahema yale wakazeeka, na simulizi ya Olga ikabaki kuwa moja ya mafumbo yaliyosimuliwa kwa vizazi vingi. Wapo waliokufa wakiamini kabisa kwamba waliwahi kushuhudia mwanamke aliyeishi bila kichwa. Wapo walioendelea kusimulia wajukuu zao kwa kile walichokiona hakikuwa cha kawaida. Lakini kadiri muda ulivyosonga mbele, ndivyo watu walivyoanza kuuliza swali moja: je, kweli Olga alikuwa hana kichwa au sisi ndio tulikuwa tunaona tusichokiona? Mabadiliko ya teknolojia yalipelekea wataalamu wa historia ya maonyesho kuamua kufukua siri ya Olga. Walipochunguza jukwaa hilo kwa undani, ndipo pazia lote lilipoanguka. Olga hakuwahi kupoteza kichwa chake hata siku moja. Aliyekipoteza ni kila mtu aliyekuwa amekaa kwenye viti vya watazamaji, maana walikipoteza kwenye mshangao. Kilichokuwa kinaendelea jukwaani hakikuwa uchawi wala nguvu za giza. Kilikuwa ni kazi ya akili za wabunifu waliotumia vioo vilivyofichwa, mwanga uliopangwa kwa ustadi na pembe maalum za kutazama. Kwa macho ya kawaida kila kitu kilionekana halisi, lakini ukweli ulikuwa umejificha katikati ya mwanga na kivuli. Kwa lugha rahisi, macho yao yalikuwa kazini, lakini ubongo ulikuwa umepelekwa likizo bila wao kujua. Na hapo ndipo Olga akaingia kwenye historia, sio kwa sababu alikuwa mwanamke wa kwanza kuishi bila kichwa, bali kwa sababu aliuthibitishia ulimwengu jinsi ilivyo rahisi kuudanganya ubongo wa binadamu. Maelfu ya watu walitoka kwenye hema lile wakiwa na uhakika kwamba walikuwa wameuona ukweli kwa macho yao. Kumbe walichokiona kilikuwa kimeandaliwa mahususi ili akili yao iamini kisichokuwepo. Na pengine hilo ndilo somo kubwa zaidi la simulizi hili. Mara nyingi tunaamini kwamba macho yetu hayawezi kutudanganya, lakini historia ya Olga inatuonyesha kwamba si kila tunachokiona ni ukweli. Wakati mwingine ukweli huo unajificha mbele kabisa ya macho yako, lakini ubongo wako unachagua kuuona tofauti. Hivyo ilikuwa rahisi sana kuifanya akili ya binadamu iamini jambo lisilokuwepo. Hilo ndilo lilokuwa hasa uchawi halisi. Kwa hiyo ukiwahi kusikia mtu akisema niliona kwa macho yangu, lazima ni kweli, usikimbilie kuamini. Kumbuka simulizi ya Olga, mwanamke ambaye hakuwahi kupoteza kichwa chake, lakini aliifanya dunia nzima iamini kwamba kilikuwa hakipo. Na sasa swali la mwisho na kuachia wewe, embu niambie, kama ungekuwa umeingia kwenye hema lile Mwaka 1933 ungegundua ujanja huo, au ungekuwa mmoja wa wale waliotoka nje wakisema, jamani, nimemwona mwanamke hana kichwa na bado yuko hai, na ukawa umebeba simulizi ambayo ungeisimulia maisha yako yote ukiamini ilikuwa ukweli? Kwa sababu wakati mwingine si kila kinachoonekana ni ukweli, na si kila ukweli unaonekana kwa macho. Mimi ni Consolata Chalika wa Ayo TV.